Good mid morning, wadau of JumyTV. We are on our way heading to a certain farm to vaccinate some shots. Shots ni sheep and goats, yeah, the meaning of shots. So usiworry. So this is our driver Mr. Eliakim ama Chiflo. Chiflo naona vile anakanyaga steering na anakanyaga mafuta pole pole. Driver mwenyewe mwenye tajriba. So tumefika, ukiona hiyo farm hiyo ni imelimwa ya kuweka mahindi. We are heading pole pole. So come tuendelee pamoja, utusindikizane. Okay. So we have arrived. Wacha niende nikafungue gate pole pole. Tushafungua, so acha tuingie. Ya, tunaenda kwa ile boma huko. Huko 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 huko. Yeah. Ni gate ya pili, we are approaching the second gate. Pia hapa nitashuka nifungue pole pole. So acha tuingie pole pole. Mos mos. Ya nyingine. Yaje? Tumefika? Yeah. Tumeambiwa kondoo wameteremka huko chini, itabidi tuwafuate tuende tu vaccinate kwa hiyo boma ya chini huko.
Saa 6 kamili.
Kuna namna kwa mbele hivi. Kwa mbele. Kwa mbele tu ukitembea haraka haraka. Huyo ni Chiflo na vaccine. This place is so nice, so beautiful, very beautiful. Unasemaje?
Nilikuwa jana tuliingia. Jana ni vile makonge kukua.
Place tunaenda ni mbali sana. Yani kuna materemko, mabonde mabonde nini, ndio tufike mahali kondoo wako tuanze kazi. Tumetembea kitu almost ni 15 minutes na bado tunaenda, but we are almost. Ni huko chini huko huko juu. Kama mnaweza ona pale hivyo guys, hapa hivi nikizoom in hapa ni mahali maji ilikuwa inachimbwa, ya inaonekana ilikuwa inachimbwa na ikatoa steam. Walikuwa wanachimba borehole badala ya kuitoa maji. Tuko maeneo hizo. Nani huko? Mingo yun. Mingo. Baba. Anaenda dunga kondoo huko. Wewe unaenda kuleta kondoo? As you can see, kondoo wamescatter, wako scattered kondoo na mbuzi. Wengine huko, wengine huku. Let me zoom out hii tu kidogo, ni zoom hii. Naona itabidi wasanywe. And Chiflo ndio huyu, nikimzoom hii ndio huyu. Ana wale kondoo, so acha tuendelee, tuende. Harakisha toto. Aenda kimbia. Anakimbia kwenda kuleta kondoo ndio na mbuzi tuwachanje. We are still walking pole pole. I've left my boots, gum boots kwa gari. But no worries. Tutafanya tu bado. Ndio pale tunaenda, ukiangalia ile boma, ile structure. Kuzoom ni muhimu. Zooming, zooming, zooming. Tunaenda hapa hivi. Hata mbuzi wenye wanakula tunaenda hapa. Yeah. Almost there, almost there. Ndio hiyo, hao ndio tunataka tuwadunge. Na bado ni pale. Hata siwezi zoom juu tumefika fika. Ha? Alafu wenye wanaletwa na ule rembo ni huko. Hata haonekani. Na mahali maji inachemka ni huko. Hata haonekani. Na lile mlima huko. Na ndio Chiflo. Yeah. Tuko almost. Wa tumalize ni. Alafu hao wanalamba mchanga, they need salt, wanalamba lamba mchanga. Hiyo kulamba mchanga inakuwa condition kwa mbuzi ama animals, inaitwa pika. Ukiona ng'ombe wako ama mbuzi wako wanakula kula vitu ambavyo hazifai kama kiatu, mawe, odoa, vitu kama hizo plastics, wanakula kofia, nguo. Hizo zote ni condition inaitwa pika. They need Some minerals, wana lack minerals, I mean, so hiyo ni normal, but kurectify hiyo ni kuwapea tu a lot of salt, na hiyo condition huwa inaisha pole pole, si ati haraka haraka tena. Wengine unaweza pata wanakula mifupa ya mizekobe wale wenye walidungulusia. Ndio tunafika, tumefika, so ni tuwasanye sanye halafu tuwadunge. Unaona mbuzi wameng'ara vizuri, wako smart kama hawa. Na ndio wale wengine, yani wako scattered all over, scattered, eh? All over the place. Yeah. We have to wait cause bado hawajakuwa ready, wanasanya sanya. Na inabidi tumekaa bwana. Tunaona tuko nje nje hapa, tushatoka nje. Tuvute. By the way hapa nini, hewa hapa ni nzuri. Unaona kila miti miti all over, ha? Hii miti zinaitwaje? Sijui na anajua vile hii miti inaitwa. Hii miti inaitwaje? Okay, I'm forgetting the name in Kalenjin, but nilikuwa najua tu inakuanga yellow. Hii miti, wacha nichune matawi yake tuangalie. Inakuanga yellow ukitoa back the maganda. Maganda inakuanga yellow. Na this community believe that hii miti ni dawa. Huwa ina cure some, kuna hii ugonjwa ya miti ya mifugo inaitwa leptospirosis. Hiyo ugonjwa leptospirosis yenye huwa ina affect wanyama, wanakuwa yellow, tissue nini membranes zinakuwa yellow. So unaona ukitoa bark ndani ndani ni yellow, yellowish. So huwa wanatoa hizi barks hivi alafu wanagongea gongea nini, wanagonga gonga alafu wanakunywisha maji yake animal mwenye ako na hiyo leptospirosis. Leptospirosis ni ile tumesema ni ugonjwa yenye tissues ni membranes ya vulva, macho hapo inakuwa yellow, ama nyama, mnyama akikufa ukichinja unaona inakuwa yellow, hiyo nyama yake inakuwa yellow. So unaona hii pia ni yellow. Mimi nadhani tu hii ni cause ni yellow, so we believe that huwa ina treat so yellow nini leptospirosis. Others in layman's language, ama sisi huwa okay, sisi upande hii huwa tunaita wanaita yellow fever, wanasema ng'ombe na inagonjeka yellow fever, but ikwangi ni yellow fever, inakuanga leptospirosis. Na hiyo ugonjwa pia ni deadly. Huwa inasababishwa na ni bacteria na huwa inakuanga contagious pia. Na ikishashika ng'ombe mortality inakuanga around almost 90%. Ni hatari sana, lakini haiitwi yellow fever juu ati nyama ama tissue inakuwa yellow, no. Yeah, so hiyo ndio miti. Naona hii miti zimejaa, ndio hii, ndio ile, ndio ile, ndio ile, ndio ile, na huwa ina grow inakuwa kubwa, ndio zile huko. Huwa ina grow inakuwa kubwa sana, hata kwa ile milima imejaa sana hizi. So hiyo tu ni knowledge kidogo ninapeana as we wait for hawa wanyama wasanywe. Pia tunaona hapa tuko na sisal. Kwanza hii sisal ninaipigia salute sana cause ndio sisi watu wa Lomolo, wa kutokea Lomolo huko, imetulea sana. Big up, big up. Hii imetulea sana hii cash crop. Na kuanga na huwa inatoa fibers. Wenye wanasema ni mananasi, si mananasi bwana. Naona wanasema ni mananasi. Huwa inatoa a lot of fibers, ndio inaenda inasiagwa, inaunda kiatu, inaunda kinyasa, inaunda nini tunavaa, inaunda carpets, a lot of things. So wacha tu tuendelee kungoja ngoja juu tumengoja, tukangoja, tukangoja, tukangoja. Remember the name of this tree. It is in this community tunaita Koloswe. Ya Koloswe ndio hii miti. Hizi si kubwa kubwa, kuna kuanga na zingine kubwa. And ile pia ile huko nyuma ile ni kubwa, inaanza kubati inakuwa kubwa kushinda hapa Koloswe. Yeah. Means of transport huku ni hiyo. Major means of transport ni hiyo. Na bado tunangoja tu wasanywe, tunangoja wasanywe. Je, tumeshasanya, wanaingia boma, wanaingia boma re. We are done with the vaccination, so they are good to go. Bye bye, peace peace. Tunaelekea juu, part ya juu mahali tumeacha gari. Tunatumia motorbike kidogo kidogo tu. At least size Chief Latembei alikuwa amechoka, anasema atafika huko juu saa ngapi? Sasa amepata lift motorbike. Anaenjoy. Unaona vile anaenjoy. Amepata motorbike free. Till next time, adios mchacha.